Kipindi cha TANROADS mkoa kwa mkoa kiko mkoani Morogoro, na leo tumetembelea mradi wa Kidatu Ifakara wenye kilomita 66.9, na niko na mwakilishi wa TANROADS mkoa wa Morogoro, Mhandisi Musa Kaswahili, ambaye atatueleza maendeleo ya mradi huu.
Kwa majina naitwa Mhandisi Musa Kaswahili na mwakilisha meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro. Hapa tupo katika ujenzi wa daraja la mto Ruaha Mkuu ambao ni sehemu ya mradi wa Kidatu Ifakara wenye jumla ya kilomita 66.9. Kama tunavyoweza kuona, daraja hili linaendelea kwa kasi. Daraja hili lilisanifiwa kwa ajili ya kujengwa kwa mchanganyiko wa vyuma na zege. Kama tunavyoona, daraja hili tayari nguzo nne zimeshakamilika, ambazo nguzo mbili za pembeni upande wa kuelekea Mikumi na upande wa kuelekea Ifakara. Lakini kuna nguzo mbili za katikati nazo ziko tayari, na kwa sasa kazi inayoendelea ni ujenzi wa kitanda cha daraja ambacho tunaita deck slab. Kitanda hiki kimejengwa kwa kutumia muunganiko wa mihimili ya chuma na sehemu ya juu yake wanaweka zege ambalo limechanganywa na nondo, tunasema reinforced concrete. Daraja hili kwa usanifu wake lina upana wa mita 11.7. Upana huu unatosheleza kabisa kubeba au kupitisha magari mawili kwa wakati mmoja, na pia wameweka utenganisho ambao watatumia watembea kwa miguu wakijitenga na vyombo vya moto. Kila upande kutakuwa na eneo la kutembea kwa miguu. Hali hii ni mabadiliko chanya ukilinganisha na daraja lililopo sasa ambalo linatumika, ambalo ni jembamba, lina upana wa takribani mita 3.8, ambalo linaruhusu kupita gari moja baada ya jingine, lakini pia halina njia maalum kwa ajili ya watembea kwa miguu. Hali hiyo ambayo inasababisha watembea kwa miguu kuchanganyikana na vyombo vya moto, ambayo sasa si salama sana. Kwa hiyo daraja hili linalojengwa linakuja kuondoa kero hii ambayo itaongeza usalama kwa watumiaji wa barabara hii. Mradi huu wa Kidatu Ifakara wenye jumla ya kilomita 66.9 unajumuisha ujenzi wa barabara kilomita zote 66.9 na daraja kubwa moja lenye jumla ya urefu wa mita 133, lakini pia kuna madaraja ya kati yako manne: daraja la Ikela, Msorwa, Sumbuguru na Kisawasawa. Lakini pia kuna madaraja madogo tunaita box culvert, jumla yako 45, lakini tuna madaraja madogo tunaita culverts ambazo jumla ziko 249. Na mradi huu unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 15 mwezi Oktoba mwaka 2023, ambao kazi zote hizo nilizozitaja, barabara kilomita 66.9, daraja hili kubwa la mto Ruaha Mkuu na madaraja ya kati manne na makalavati na box kalavati, zote kwa pamoja gharama hiyo ni euro milioni 42.
Nao wananchi wa eneo hili wametoa maoni yao kuhusu mradi huu.
Kwa jina anaitwa Mohamed Athmani, ni mkazi wa Kilombero. Ni changamoto ambayo tunaiona hapa kupitia barabara na kuhusu hususan daraja la mto Ruaha. Hili daraja lina changamoto endapo kama magari yanavyokuwa kwa wingi, kwa sababu foleni inakuwa kubwa sana. Na kwa sasa hivi tunashukuru kwa sababu ameshatuwekea lami, tuna enjoy, tunafika mpaka Ifakara kwa wakati, tofauti na zamani. Kwa sababu zamani changamoto ambayo tulikuwa tunaipata tukitoka hapo kwenda Ifakara njiani masaa 3 mpaka 4 tunafika Ifakara. Kwa sasa hivi tunatumia lisali moja na nusu mawili, tumeshafika Ifakara kwa wakati. Kwa hiyo kupitia kwa sasa hivi kwa mradi ambao uliopo, tunashukuru Mungu, watu wametuona na kiongozi wetu katuona mama. Tunamshukuru kwa yote aliyofanya.
Kwa jina naitwa Kulwa Zuberi Msagati, Ni mwanakijiji wa eneo hili kwa huku na Mkamba. Kuhusu hapa daraja kama hili linavyotengenezwa, kusema kweli kwa sisi wananchi wa hapa tunafurahi. Kwa sababu ya kwanza, daraja lilokuwepo la sasa hivi linalotumika sasa hivi jembamba, haiza ya mtu kupita anakuwa shida, kwa sababu mtu anaweza kawa anapita mwingine yupo na gari, kwa hiyo nakuta mtu anachanganyikiwa apisheje gari, basi anabaki kushikilia nini nguzo za daraja. Kwa hiyo nakuta changamoto hiyo ni mbaya. Na kingine kuhusu swala la magari, maana gari zinaweza kutoka huku lingine kutoka kule, anaweza kama mwingine kawai mwingine kashaingia, kwa hiyo nakuta zinakutana katikati, nani arudi nyuma inakuwa mtihani. Kwanza kasubiriana hapa kwa muda hata nusu saa, saa, yote yapo hayo. Kwa hili daraja kama litakuwa limeisha, tutafurahi sana kwa wakazi wa hapa, kwa sababu hamna tena ile hadha ya kufanyaje ya kupishana tena au kusubiriana. Itakuwa ni vizuri kwa kila mtu kupita, awe na baskeli au kwa mguu, na hata kwa magari yenyewe kwenye kupishana. Tutafurahi sana kusema kweli. Kuhusu barabara tena, hilo kwa mimi mwenyewe binafsi ndio nimefurahi zaidi. Tena nimefurahi sana kwa kuwa mara ya kwanza kabla hii lami tulikuwa tunapata shida sana, hasa wakazi wa karibu na barabara, vumbi, afu pili kwenye usafiri changamoto kwenye mashimo mashimo, mtu umekaa kwenye gari unakuta mara inakuwa sio. Afu tatu kukwama kwa magari, hasa kwenye magari hawa kuna nini changamoto kubwa kwenye vipuri kuishaisha, matope mengi, vumbi nyingi, kutengeneza magari kila muda. Lakini kwa sasa hivi vitu mtelezo mtelezo tu, safi kabisa.